Kutokana na hali hiyo ambayo imekuwa ni ya kuvuruga uchaguzi tangu 2016 mpaka sasa, viongozi wa dini kwa kweli wameona wakemee kwanza hayo maovu, alafu waitake serikali, sio kuiomba, waitake na sio kuishauri, waitake kwa sababu sheria ziko wazi, sheria zimewekwa, ziheshimiwe, kuwe na utawala wa sheria na watu waheshimiwe, kwa sababu raia ndio anapoweka kura yake ndio nguvu yake ya kuitawala nchi yake. Sisi kazi yetu kama kanisa ni kukemea uovu, kuiba kura za wananchi, kupeleka kura zisizo halali feki, kumtangaza mtu ambaye hajapata kura nyingi unamwacha nyingi. Huo ni uovu na ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mwenyezi Mungu. Na Watanzania wote hawajakubaliana hilo katika sheria zao. Tunachoiambia serikali, heshimu sheria, fanya amri za Mungu zinavyodai. Uzuri Tanzania kuna dini za kimila, kuna Ukristu, kuna Uislamu. Katika dini zetu hizo zote tunakubali kwamba Mungu anaagiza maovu haya na haya yote yaliyotamkwa ni maovu, na hapo hamna siasa. Tunasema maovu haya yaachwe. Hatujawaambia wamchague huyo, wachague chama hiki. Tutakaposema chagua chama hiki akaacha chama hiki, hapo ndio tutakuwa tumeingia kwenye siasa. Lakini tunaposema acha kuiba kura za mwenzako, acha kuvuruga kura ya raia aliyempigia huyu, ihesabu pale pale, na usipoihesabu pale, huo ni uovu, ni ushetani, ni dhambi na lazima iachwe. Na huyo mtu anayefanya hivi anajua kabisa atawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu. Unasababisha watu wanauawa, unasababisha watu wanatumia muda mrefu kupanga foleni kupiga kura, alafu wewe unajua umeshapanga watu wako. Wabunge wamesema watachaguliwa, wewe unaweka wakwako unaowataka. Sasa hiyo sio mlichokubaliana kitaifa. Kwa hiyo hapo hamna cha siasa na dini, ni kueleza watu tenda kadri wananchi mlivyokubaliana kama nchi, na vile vile heshimu maamuzi ya wananchi. Kuwaambia waheshimu maamuzi ya wananchi, sio hatuwezi kuwaomba ruhusa wao. Sisi tutasema, hawapo kutufundisha sisi tuseme nini wao tuseme nini. Sisi kazi yetu ni kukemea maovu na kuonya wanaoyafanya wayaache. Na wasipoacha yanayakuta mataifa mengine, litaikuta Tanzania.